Frida, katika huo muktadha wa kukunana, tuambizane nini?
Uko na lipi la leo?
Leo katika Tuambizane, Frida, sijui kama unajua kwamba kuna mkataba na uhusiano mkali na dhabiti kati ya binadamu na panya.
Naam. Sasa uhusiano wa binadamu na binadamu unamshinda, lakini wa panya na binadamu uwe itakuwaje?
Upo mara nyingi sana binadamu ukiishi nyumbani unaishi na panya na mnaingia katika mkataba kwamba nikija katika chumba cha malazi, panya toka, nipishe pole pole, we rudi chumba cha kukaa. Nikija sebuleni, panya ondoka. Nijapo kuja jikoni niondokee panya, maana nafasi ni yangu. Mkataba, panya hutalipa kodi, hutalipa ada ya umeme wala maji, lakini tuheshimiane. Sasa Frida, shida ukileta wageni wa wastani, panya anatulia.
Ehe. Ehe, inaingia wapi?
Ukileta watu wa kawaida, panya ametulia. Lakini hebu tembelewa na wageni mashuhuri wasio wa kawaida, panya lajitokeza na kukupatia aibu.
Tumlaumu nani jamani, panya ama binadamu?
Ule mkataba mimi ndo naulaumu, lakini naona panya pia ni wa kuangaliwa zaidi
Ehe. Na mtazamaji, ndiposa wanasema kwamba panya ni nduma kuwili. Lofty, panya huuma akipuliza.
na kuvuvia. Ehe.
Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika.
Na mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana. Mtangazaji mwenza kwa lugha ishara amekuwa David Agondoa. Uwe na usiku mwanana.
Mwanana.